Asante sana. Leo tumekuwa na siku nzuri na hafla ya kuweka makubaliano ya awali ya mashirikiano kati ya jimbo la Shanxi kule China pamoja na mkoa wa Dar es Salaam. Awali tulichokisaini leo ni intention to cooperation, ambayo kwa Kiswahili ni kama hatua za awali za kuonesha makubaliano ya kuanza process za mashirikiano. Baada ya hii intention, kitakachofuata ni MOU, kwa maana kwamba ni Memorandum of Understanding, ambayo ni document ya kisheria ambayo inapaswa kwanza iwe vetted na mwanasheria mkuu wa serikali, halafu baada ya hapo atakapokuwa ameridhia ndipo tutakuja kwenye round step ya kusaini sasa makubaliano ya mashirikiano kati ya jimbo la Shanxi kule China pamoja na Tanzania, pamoja na Dar es Salaam. Kwa nini tumefikia makubaliano haya? Dar es Salaam ni jiji linalokuwa na limekisiwa kwamba ifikapo mwaka 2030 litakuwa ni moja ya metropolitan cities katika Afrika. Katika Afrika inakisiwa kwamba tutakuwa na metropolitan cities 7, na katika 7 mji mmoja unaitwa Dar es Salaam. Na kwa mantiki hiyo, kwa sababu Dar es Salaam limekuwa ni lango la kibiashara, imekuwa ni senta ya kidiplomasia na imekuwa ni jiji la kiuchumi, ndio maana tumeona ni muhimu kuendelea kutanua wigo. Kama ambavyo mtakumbuka, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alifanya ziara kubwa sana ziara kubwa sana kule China ambayo ilikuwa ni state visit. Hizi visits ziko za aina nyingi. Kwanza kuna official visit, lakini kuna state visit, lakini vile vile kuna visit zingine. State visit ni visit kubwa sana ambayo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aliifanya. Na kwa mantiki hiyo leo tumepokea wageni wasiopungua 30 delegates kutoka Shanxi, jimbo la Shanxi, ambao wote wamekuja kwa ajili sasa ya kutueleza kwamba wapo tayari kwa ajili ya kushirikiana na sisi. Na jambo tulilofanya leo ni kuhakikisha tunakuwa na private sector, tunakuwa na TIC, tunakuwa pia na viongozi mbalimbali wa mkoa wa Dar es Salaam wakiwepo mamea. Lengo ni kuwaeleza kwamba sasa kuna fursa zinazofunguka za makubaliano na mashirikiano kati ya Dar es Salaam na Shanxi Province. Shanxi Province kwa kifupi ni kama ndio makao makuu ya China. Kama tunavyosema Dodoma, basi Shanxi ndio ni kama Dodoma ya China. Lakini pia ndio mji anakotoka rais wa China wa sasa. Na kwa mantiki hiyo, maana yake ni kwamba ni mji muhimu sana kushirikiana nao, lakini zaidi pia kwa potentiality yake ni muhimu sana pia Dar es Salaam wakachukua knowledge, waka acquire skills na mashirikiano mengine kule Shanxi, na Shanxi vile vile kuja hapa. Kwa tuna expect pia kutakuwa kuna wimbi kubwa la viwanda vingi, lakini kutakuwa kuna wimbi kubwa pia la wafanyabiashara wakubwa kutoka China kuja katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Na kwa mantikio tunategemea sasa fursa nyingi za kiuchumi zitafunguka, na hii yote mtakumbuka ndugu waandishi wa habari, sasa tunatii lile agizo la Mheshimiwa Rais la kuhakikisha kwamba tunafungua mikoa yetu ili iendelee kuwa muhimu na kukua na kustawi kwa maslahi ya wana Dar es Salaam wote.
Regions. One is from China, Shanxi province. The other is the region of Dar es Salaam. You see, we enjoy profound friendship between our two countries and two peoples. And the cooperation covers from the politics, economy, practical cooperation, people-to-people exchange, and so on. And that is the national level. But as to the sub-national level, we have very sound cooperation as well. Shanxi province is located in the central part of China, which is famous for education, industry, and it is the east end of the ancient Silk Road. So it is very important from the history till now. And Dar es Salaam is very important region in Tanzania. It is located in the east coastal line and the west coastal of the Indian Ocean. And the ocean connected the two parts, and we would like to explore more business opportunities together. So far as I know, there are a lot of businessmen from Shanxi province who would like to invest in.
Tanzania, and I believe Dar es Salaam is among the first one they want to choose. At the same time, you have a lot of universities here, and Shanxi has a lot. That means the talent cultivation is the area for cooperation. And Shanxi is the ancient center of China, and we have very abundant, the rich resources in tourism. And Dar es Salaam is the gateway for the tourism of Tanzania. So with that regard, we have a lot to cooperate. I just take this as the several of the examples, and we are looking forward to further cooperation.
Shoprite.